Poa.
Kwenye kipindi kimoja cha TV ukadai kwamba Ben Pol hajawahi kukugusa mpaka leo.
Siwezi kuliongelea tena hilo swala.
Hawezi kuliongelea, lakini Ben Pol sasa hivi ni mpenzi wako kabisa official.
Ni mpenzi wangu na yupo katika harakati za kuhakikisha mimi natimiza malengo yangu.
Kidogo unatimiza malengo yako ukimaanisha kwamba kuolewa naye,
Ya pia kufanya kazi pamoja, kusaidiana.
kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Kwa hiyo tutegemee ndoa yenu itakuwa lini na mwaka gani?
Siwezi kusema ndio itakuwa lini kwa sababu ndo kwanza tupo katika malengo na mipango yetu, lakini hivyo vitu vitakuja baadaye kwa sababu yeye ni mwanaume na mimi vile vile ni mwanamke na vile vile tuna malengo hayo.
Ulisema wakati unaanza kumuonesha hisia zako kwa Ben Pol kwamba ni Sildi, na mmoja ya mwigizaji mwenzako alisema kwamba wewe si Sildi.
Sio kweli kwa sababu anijui, ila tu tumekutana kikazi na vile vile hajui mimi maisha yangu nilikuwa naishije au yeye alikuwa anaishije. Kwa hiyo yeye kwa upande wake labda anajua hivyo. Maybe labda sijui alichofikiria, lakini sio kweli. Kujitunza tangu ni.
Mkali wenu, mmoja ya sababu ya mkali wenu kuondoka katika Timamu ni kwamba wewe na Mama Ashura mlianza kumuongelea ongelea, kwa hiyo nafasi yake ukaamua kuichukua wewe kwa kuingia na style ya kupaka mafuta.
Sio kweli, siwezi kuliongelea pia hilo, labda aongelee meneja yake, lakini mimi nachojua kwamba mimi nilisaini mkataba wangu na yeye mkataba wake, na vile vile kama akaenda kinyume na mkataba alafu akatoka nje akaanza kuongelea habari zingine ambazo sizo, mimi sielewi, sitalielezea wala siwezi kuliongelea.
Unamisi mkali wenu katika kuigiza kwako?
Kwa upande mmoja na misi kwa sababu tulikuwa tunashirikiana, lakini kwa upande mwingine siwezi nikakaa nikamisi yeye sana. Na vile nakaa chini nifikirie nifanye kitu gani ili ni sanaa yangu iweze kwenda mbele zaidi. Kwa na misi na vile vile mimi mwenyewe nakaa nifikirie niongeze ubunifu wa kufanya kitu changu.
Mama Ashura yeye alitamka wazi wazi yeye anampenda Diamond hivyo na hivyo, wewe ukaja ukalia kabisa, Alikiba toa ngoma jamani, mashabiki zako tunapata tabu. Wewe ni team Kiba, team Diamond?
Mimi ni Team Kiba.
Kwa hiyo kidogo katika uigizaji wenu kuna team Kiba na team Diamond. Alikiba mpaka toka ametutangazia siku ya jana alikuwa anatakiwa atoe ngoma, bado hatujaanza kuisikia, sijui kaitoa kwenye channel gani. Unazungumziaje ujua Alikiba utakuwaje yani?
Itakuwaje yani? Kwa upande wangu mimi nampenda Alikiba, mimi shabiki wake, kwa ngoma yake yote akitoka mimi kwa upande wangu mimi naizungumzia fresh na vile vile naipokea vizuri kwa sababu mimi napenda kitu chake anachokifanya. Yeah.
Mmoja ya watu wanasema tuhofie huenda Alikiba atakuja na Cinderella Remix. Unazungumziaje? Maana kashakuja na Aje Remix, sasa hivi tegemea Cinderella Remix.
Hapana, sio kweli, hayo maneno ya watu.
Ukipata nafasi ya kukutana na Alikiba kitu gani utamwambia?
Nitamshauri kwanza awasikilize mashabiki zake, atusikilize sisi kitu ambacho tunachopenda, na vile vile aendelee katika kazi zake na misimamo yake, asisikilize maneno ya watu mabaya ambayo yatakayomfanya aumie. Kwa hiyo akite katika kazi zake na kuongeza ubunifu, kuwafanyia mashabiki wake kitu ambacho watakipenda na watakifurahia zaidi.
Staili yako ya kupaka mafuta imeonekana sasa hivi inafanya vizuri na huenda baada ya muda kadhaa ikapotea. Kwa hiyo baada ya kupaka mafuta utakuja na staili nyingine ama utastiki kwenye hiyo hiyo?
Mimi ni brandi na brandi kama tatu hivi. Nina Ebitoke, Ebipo na Annex Saveli. Kwa naweza nikachange, nikatoka kama hivi. Sasa hivi hapa mimi sio Ebipo ila ni Annex Saveli. Naweza nikaingia kwenye Ebipo na vile vile naweza nikaa kwenye Ebitoke, lakini Ebitoke siwezi kuiacha kwa sababu ni brand yangu ambayo imenifanya mimi mpaka leo hii watu wananijua. Kwa naiheshimu na pia naithamini na napenda watu watambue kwamba ule sio uchafu, ila kile ni kitu, ni ubunifu wa tofauti ambao nikisema kwa hapa Bongo labda Tanzania nzima hamna mtu amewahi kuja kama mimi. Kwa ule ni ubunifu na vile vile watu wakiheshimu sasa. Si wanapenda tubuni vitu na mimi nimebuni cha kwangu, kwa hiyo wakipokee. Na furahi mashabiki wamekipokea vizuri, japokuwa sio wote ukifanya kitu watakipokea, lakini kwa upande wangu mimi inanipa faraja kubwa sana.
Waziri kazungumzia wasanii mbadilike, mwende kwenye mfumo wa teknolojia. Tumeona kazi zenu nyingi zikionekana kwenye TV. So watu wengi wenye TV na so watu wengi wenye kutumia teknolojia ya simu. Unazungumziaje kuwafikia mashabiki zako wengine ambao wanakuona katika mitandao tu ya kijamii?
Siku hizi sawa kuna vitu kama simu nini, lakini sasa kuna wale wa vijijini ambao hata hawana simu, iwezekana mimi kia kama mimi hata ndugu zangu wengine wanasema tunakusikia tu, hawana simu na hawana TV.
Ila anasikia tu Ebitoke.
Sasa sijui niliwekaje.
Liweke tu hivyo hivyo.
Nashindwa jinsi ya kuliweka kwa sababu wale tunawanyima, unajua.
Nakumbuka nilitoka Mwanza, hizi kazi zetu vile vile zimepenya. Nilikuwa natoka Mwanza juzi kati hivi. Nilikuwa kwenye basi nikaona zile kazi zangu, yani mtu katengeneza kama DVD anaonyesha pale. Ilinitia faraja, nikasema ho, kumbe hata kama kuna watu ambao hawana simu, hawana TV, lakini akiwa kwenye basi anaweza akaniona mimi Ebitoke na akanijua. Kwa hiyo utandawazi upanuke, yani watu
Tupanue utandawazi.
tupanue utandawazi. Na sisi ambao tunafanya tusikilize ushauri ili tubuni vitu vipya zaidi ambavyo sasa vitafika, vitapenya mbali zaidi.
Umesema kwamba wewe kuna Ebitoke, kuna Ebipo pamoja na jina lako lingine ambalo jina lako halisi. Katika Ebipo tutegemee kwamba kuna ngoma wewe na Ben Pol mtafanya?
Hiyo inaweza ikatokea kwa sababu ndio mipango iliyopo.
Kuna message zilivuja katika mtandao ukilalamika kwamba wewe na Ben Pol ile ni kiki, wewe umelipwa shilingi 25,000, Ben Pol kapewa hela nyingi zaidi kuliko wewe.
Kama mtu hapendi kitu chako lazima aweke neno lake. Hamna mtu aliyelipwa, wala mimi sijamlipa Ben Pol, wala Ben Pol hajanilipa mimi. Maana watu wengi wanasema hivyo, lakini mimi nampenda Ben Pol, nimeshasema hadharani kabisa na nitaendelea kusema kwamba nampenda Ben Pol. Niliamua kutoa hisia zangu. Kwa nini nikae na maumivu moyoni wakati naona nipo katika hatua ambayo mimi naweza nikafunguka na mtu akanielewa? Kwa na mimi nikaamua kusema kwa watu wanavyosema, maneno mengi wanasema, mpaka wengine wananitengenezea eti mimi na chat sijui nimelipwa. Kila mtu anasema la kwake, lakini sio kweli. Mimi nasimama katika msimamo wangu, I'll never change.
I never change. Asante kwa hivyo.
Asante.